Neema ya Mungu ni ile upendo wa Mungu kwa mtu, sababu Biblia inasema Mungu alitupenda kabla sisi hatujampenda, alitujua kabla hatujamjua. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa Yesu hakuja sababu tu wewe ulikuwa unamtaka, hakuja sababu wewe ulikuwa ni mwema, ni mtakatifu. No, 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 no. Wakati huo Biblia inasema alitupenda tungali wenye dhambi, tulikuwa tuna vigezo. Alikubali kujitoa akafa msalabani kwa ajili yetu. Hiyo ni neema, na ndio maana Biblia inasema tunaokolewa kwa neema. Kwa nini? Kwa sababu ni inakuja kutustahilisha mahali ambapo hatustahili. Tulipaswa tufe msalabani kwa kifo alichokufa yeye, twende kuzimu kama alivyoenda yeye, ila kwa sababu ya neema ile aliamua kukaa kwenye nafasi ya kwetu ili sisi tukae kwenye nafasi ya kwake. Alibeba dhambi zetu ili sisi tuhesabiwe haki. Ni kwamba tulikuwa tuna makosa akayachukua yeye, akahesabika mwenye makosa, sisi tukahesabika watakatifu. Hatukustahili kuwa watakatifu, lakini tumestahilishwa. Hiyo ni neema. Hatukustahili kwenda mbinguni, ila kwa neema yake tunaenda mbinguni. Itakiwa tukifa tuende kuzimu, lakini kwa sababu ameamua kusimama upande wetu akaachilia neema yake, inatubadilishia utaratibu, inatupeleka mbinguni. Hiyo ni neema. Na itajifunua kwa staili gani? Utaona katika kubarikiwa, kusamehewa, fursa mbalimbali na mambo mengine yanayotokea. Nashangaa kuna opportunities zinatokea hapa na pale. Ujue hiyo ni neema iko kazini. Unapoona baraka ya Mungu inafunuliwa kwako, msamaha wa Kristo unaachiliwa kwako, hiyo ni neema Mungu iko kazini. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 inasemaje? Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi. Paulo alisema kwamba sababu ya neema ya Mungu nimekuwa mimi hivi nilivyo. Paulo anatuambia kwamba alivyokuwa Sauli, neema ya Mungu ilipoingia kazini ilimbadilisha akawa mtume, kwamba kwa sababu ya neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Nasema nikatenda kazi kuliko wote, na kutenda kwangu kazi sio kwa sababu yangu, ila ni ile neema ya Mungu inayotenda kazi pamoja nami. Sasa neema ya Mungu kwenye Biblia imesemwa zaidi ya mara 100. Ni kitu ambacho tunakisikia sana, tunakifahamu kwa namna fulani, lakini undani wake hatujaujua bado. Ni kitu ambacho hakifanyiwi kazi, hauwezi kufanya kazi ili ukipate. Hakinunuliwi kwa pesa, ni karama, ni zawadi ambayo inakuja kwako kutoka kwa Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 inasemaje? Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, haikutokana na juhudi zetu wala na nguvu zetu. Ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu, ni karama ya Mungu, ni kitu kinachokuja kwako bila kutarajia, bila kutegemea, ambacho hukustahili. Zaburi 84 mstari wa 11 inasemaje? Kwa kuwa Bwana ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu.
Hatawanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Sasa angalia pale, anasema Bwana atatoa neema na utukufu. Inaweka koma mbili, moja na nyingine ya mkato. Ushaona imeweka koma mbili, moja na nyingine, kile kinachofuata kitakuwa ni matokeo ya hii sentensi iliyotangulia. Bwana anasema Bwana hata wanyima kitu chema wale wamwendeo kwa ukamilifu, kwa sababu ya neema ambayo imeachiliwa kwa mtu. Kwa mtu kupata kitu chema kutoka kwa Bwana ni matokeo ya neema ya Mungu kwa upande wake. Kwa kuwa Bwana ni jua na ngao, naye atawapa neema na utukufu, wala hatawazuilia kitu chema wale wamwendeao kwa ukamilifu. Lakini ili mtu apate kitu chema kutoka kwa Mungu, neema ya Mungu lazima iwe upande wake. Kwa mtu kuipokea neema, mtu kuenjoy, kuifurahia na kupata matunda yake, ile neema inayotolewa, lazima kwanza akubali kuipokea, sababu naye atatoa neema. Kama anatoa, lazima awepo anayepokea. Ndio maana tumesema kwamba naye huwapa neema, kwamba ni kipawa cha Mungu tulichopewa, hatukuokolewa kwa nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu kilichotolewa kwetu. Na ndio maana mtu hampi Yesu maisha yake kama neema ya Mungu haijaachiliwa kwake, na akakubali kwanza aipokee ile neema, ndipo kazi ya msalaba inaonekana kwenye maisha yake. Ndio maana mtu asipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi kuona nguvu ya msalaba ikifunuliwa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yake. Haijalishi mtu anasema ni Mkristo, awe amebatizwa, awe amepata kipaimara, komunio, vyote vile, awe amezaliwa kwenye familia ya kitumishi kabisa, ikizana wazazi wake wote wawe ni wachungaji na babu zake na bibi zake walikuwa wachungaji na watumishi wa Mungu, lakini kama yeye binafsi hajafungua moyo wake akamkaribisha Yesu ndani ya maisha yake ili akubali kuipokea ile neema ya Mungu, kazi ya msalaba na matunda ya msalaba hayana nguvu ya kufunuliwa kwake, sababu yeye huwapa mema wale wamwendeao kwa ukamilifu. Ni kwa sababu ya ile neema ambayo imeachiliwa. Sema hutoa neema, na kama kuna kutolewa neema, maana kuna kupokelewa kwa neema. Hauwezi ukakienjoy kitu ambacho hujakipokea bado. Ili uenjoy pesa ambayo mtu amekupa, lazima uipokee kwanza. Ili uenjoy gari ambalo mtu amekupa, lazima ulipokee kwanza, then ulitumie. Hauwezi ukaacha kukipokea kitu ambacho umepewa afu ukategemea kiwe na matunda kwako. Lazima ukubali kukipokea kwanza. Kwa neema ya Mungu ipo na tunahitaji sana, pengine tunaiongelea sana, lakini kwa asilimia kubwa wengine hatujaipokea bado. Tunadhani tumeipokea, lakini bado hatujaipokea, na ndio maana inashindwa kutenda kazi kwenye maisha yetu, au matunda na matokeo ya yale mambo mema ambayo Mungu anachia kwenye maisha ya watu yanakuwa hajafunuliwa. Ni kwa Sababu hatujaipokea bado. Maisha yetu yanahitaji neema ya Mungu kutenda kazi kwenye maeneo yetu mbalimbali. Biblia ukisoma vizuri utaona zaidi ya mara 100 imeongea habari za neema, ila kwa mara ya kwanza inakuja kutajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 katika habari za Nuhu na habari za gharika. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, baada ya dhambi kufanyika kile kizazi, Biblia inasema hivi, ile Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, kwamba hapo wanadamu wazidi kuzidi katika uso wa nchi, wana wa Mungu waliona binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake waliowataka. Kikamkasirisha Mungu. Mungu akasema, mimi roho yangu haitashindana na mwanadamu. Na pale ndipo ambapo akatoa taarifa ya kuangamiza kila chenye mwili na wanadamu wote duniani isipokuwa Nuhu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amekusudia kuangamiza dunia nzima, ulimwengu wote, kila chenye mwili. Kwa hiyo kitu pekee kilichomsaidia Nuhu asiangamie kwenye agizo la Mungu la kuangamiza dunia nzima, yeye akiwemo katikati ya dunia, ilikuwa ni neema ya Mungu. Biblia, lakini Nuhu akapata neema. Kama alipata, maana kuna namna ilitolewa na yeye akaichukua, kwa sababu yeye hutoa neema na utukufu. Kwa kama alipata neema, kuna namna ambapo Mungu alipoiachilia ile neema yake, Nuhu akaichukua ile neema. Alipochukua ile neema, ikatenda kazi upande wake, ikamtoa kwenye maangamizi. Na hayo ni maangamizi ya kwanza kwenye Biblia kutokea, na kitu ambacho Mungu alikitumia kumtoa mtu kwenye hayo maangamizi ilikuwa ni neema. Kwa hiyo mwanadamu yeyote kukwepa maangamizi ya hapa duniani ni neema Mungu ndio anapaswa kuitumia.